Habari ambazo sio nzuri sana kuwahusu wao. Jana shirikisho la kandanda barani Afrika, lilitoa orodha ya makocha ambao hawataruhusiwa kukaa katika benchi la ufundi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na michuano ya shirikisho barani Afrika. Michuano ya klabu bingwa barani Afrika hapa nchini Tanzania, Tanzania bara tunawakilishwa na machampioni wa soka Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tukiwa tunawakilishwa pia na Dar es Salaam Young Africans aka Wananchi, na kule visiwani Zanzibar wako KMKM, si ndio?
Ndio.
Sasa Simba ni kati ya timu ambayo imekumbana na dhahma hii na itamkosa mwalimu wake Didier Gomes Da Rosa kutokana na kukosa sifa, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na shirikisho la kandanda barani Afrika CAF.
Asubuhi hii imetusukuma kumtafuta kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu hiyo ya Simba, Ezekiel Kamwaga, ili kufahamu mengi.
Kamwaga
Je, taarifa hii wao wameipokeaje na nini kinaendelea?
na tutakaporudi tukiwa na wachambuzi wetu tutaangalia matakwa ya shirikisho la kandanda barani Afrika ni yapi ambayo yanafanya makocha hawa 11 wakose sifa za kukaa katika mabenchi yao ya ufundi. Tule tumsikilize kwanza Kamwaga, alafu tutarudi hapa.
Hii kwanza Paul Mkai, nashukuru kwamba umenipigia simu kipindi chako. Hapa ninapozungumza na wewe sasa hivi tunapata kikombe cha kahawa na mwalimu Didier Gomes Da Rosa, na anapata kapuchino yake vizuri, katulia, hakuna pressure yoyote. Jambo la msingi kuwaambia wasikilizaji kipindi chako ni kwamba katika mechi yetu ya Ligi ya Mabingwa Afrika inayokuja ya kwanza, katika benchi letu la ufundi Didier Gomes Da Rosa atakaa katika benchi la ufundi bila tatizo lolote.
Atakaje na CAF ametoa orodha ya makocha ambao wanakidhi vigezo, yeye hakidhi vigezo. Kamwaga, mbona kama unapindisha pindisha hapo?
Kwanza ngoja nikuweke vizuri Paul. Unajua mpaka mwaka jana makocha leseni ya ile ya UEFA A na CAF A zote zilikuwa zina kiwango kimoja. Kwa hiyo hakukuwa na tatizo lolote. Mwaka huu ndio imekuja hii ambayo wanalinganisha CAF A na UEFA Pro, sio tena na UEFA A ambayo Didier Gomes anayo. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajua mpaka wakati tunapozungumza na wewe hii kitu kwamba kipo. Na kama ninavyokuambia kila siku Paul, unasisitiza kwamba katika Tanzania hakuna timu ambayo inaifahamu CAF na taratibu zake na majukumu yake na sheria zake zinazoziweka kuliko Simba Sports Club. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajua, na ndio maana kuhakikishia sasa hivi kwamba katika mechi yetu inayokuja ya Ligi ya Mabingwa Afrika, Didier Gomes atakaa katika benchi. Tulishajiandaa na hii kitu tunaijua na hakuna jambo la wasiwasi. Tutafanyaje fanyaje Paul? Subiri Januari tutakapomuona Gomes amekaa katika benchi na maelezo yatakuwa kwa clear. Lakini kwa sasa kupitia Wasafi Radio na kwa kutumia Wasafi Radio kwa wanasimba wote wanaosikiliza dunia nzima, ni kwamba hili jambo ni dogo sana. Tulishaliona, tulishalijua, hakuna surprise yoyote. Ndio maana mwalimu hapa anapiga kapuchino yake vizuri. Tunajiandaa kwenda kwenye mazoezi, hakuna tatizo. Gomes atakuwa katika benchi.
Kwa hiyo alikuwa anasoma kimya kimya, si ndio hivyo? Manake umesema hapo taratibu zote mlikuwa mnazijua.
Kila kitu Simba nakijua, hakuna kitu kipya hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani kwa sababu watu wengine ndio kwanza labda pengine wamelijua baada ya hiyo taarifa ya CAF, lakini Simba ilikuwa inajua kila kitu na ilishajua nini ambacho kitakifanya kuhakikisha kwamba Gomes anakuwa katika bench katika mechi yetu inayokuja Ligi ya Mabingwa Afrika.
Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania kwa sasa, wekundu wa Msimbazi Simba, anasema Didier Gomes Da Rosa atakaa katika benchi la klabu ya Simba katika michuano ya kimataifa pamoja na jina la kocha huyo kuwa katika orodha ya makocha 11 ambao wanatajwa kukosa sifa za kukaa katika eneo hilo. Na ulipitia Ambangile ile taarifa kutoka CAF, si ndio?
Yeah.
CAF wao wanataka nini?
CAF wanataka head coach, kocha mkuu awe na kati ya hivi viwili, aidha ni leseni ya UEFA Pro au CAF A.
Hivyo vitu viwili. Yes. Kwa hiyo ukiwa na CAF A sasa ndio maana kuna O, kuna baada ya, yani sio kwamba UEFA Pro na CAF A ni kimoja hapo, CAF License A ama UEFA Pro. Didi ana UEFA License A. Kwa hiyo ana Pro kwa sababu wamesema kwa makocha ambao wanatoka Ulaya inabidi wawe na UEFA Pro. Kama una UEFA Pro manake ukisoma huku sasa kwa CAF utapewa itaitwa CAF License A. Kwa hiyo Didi ana UEFA A, ana UEFA Pro.
Na Kamwaga amewatoa hofu mashabiki wa Simba na ikionekana kama vile Gomez anayo. Sasa maswali ni kwamba kama anayo, kwa nini haijasoma kule katika shirikisho la kandanda barani Afrika CAF?
Unajua hapo kama umsikiza vizuri Kamwaga hajasema kama anayo. Maana yake ni kitu ambacho amejiandaa nacho kwa mantiki ya kwamba kutoka kwenye chanzo cha habari ambacho ni cha uhakika na kiamini sana ni kwamba Simba taarifa hiyo alishakuwa wako nayo na Gomez tayari alishakuwa anafanya mpango wa kumpatia mafunzo ambayo atakuwa anafanya mafunzo hayo online. Kwa hiyo possibility ni kwamba inawezekana kwa wakati huu bado hajahitimu. Ndio maana CAF anatoa taarifa ya kwamba hajakidhi hivyo vigezo kwa sasa, ni kwa sababu bado hajahitimu, lakini pengine mpaka kwa wakati ambao utakuwa unafikia kwa Simba kucheza michuano ya kimataifa atakuwa ameshahitimu pengine na leseni hiyo atakuwa ako nayo.
Anaendelea.
Na ndio maana namsikia Kamwaga anasema sio jambo geni kwao, walishakuwa na taarifa hiyo, kwa sababu ni mpango ambao ulikuwepo kuanzia msimu uliopita. Makocha wa Gor Mahia na Platinum walitolewa kama unakumbuka msimu uliopita kutokana na vigezo kama hivi.
Ndio.
Kwa hiyo Simba alishajiandaa navyo, kwa hiyo wanajua nini ambacho wanakifanya, na ndio maana umemsikia Kamwaga anaeleza kabisa specifically itakapofikia January, hajakwambia hapa katikati, itakapofikia January.
Januari.
Kwa hiyo huenda ikawa atakuwa amehitimu.
Na Simba mechi yao, mechi ambayo itakuwa inafuata mashindano katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wao wanashuka uwanjani kuanzia.
Itakuwa kati ya Oktoba 10 mpaka 15 hivi.
Kwa hiyo huenda katika mechi hizi sasa pengine katikati hapa asiwepo.
Yeah, labda
Yeah, hata kama baadaye.
Asiwepo, ndio maana ametupeleka mpaka Januari.
Januari, yeah.
Kwa hiyo lakini ukiangalia pia hata mwalimu Suleiman Matola pia katika vile vigezo ambavyo vinahitajika ni kama naye hana. Kwa mwalimu msaidizi.
Wewe kwa msaidizi ni lesson B, na nafikiri kipindi hiki Matola alikuwa anasoma.
Ndio watu walienda kusoma B.
Sasa sijui kama tayari alishakuwa certified, alipata hicho cheti au vipi. I don't know, nilikuwa najaribu kufanya follow up kuuliza hata kwa shirikisho kule kwamba tayari walishahitimu na wakapata vyeti ama ni bado. Kwa hiyo sijui, siwezi kulitolea comment kwa sababu sijapata. Nilikuwa nauliza tangu jana usiku na asubuhi hii bado sijapata response, kwa sababu tulimuona anasoma kabla ya mechi ya FA finale, tuliona TFF waliposti picha kwamba kulikuwa makocha na Matola mmoja wapo.
Kulikuwa kuna course
Ilikuwa ni kozi ya
Kozi ambayo anaendesha Morogoro, eh?
Ya, ilikuwa
Dodoma, ilikuwa Dodoma ya
Dodoma, yeah.
Dodoma, yes.
Yeah.
Kwa hiyo kama alishahitimu, kwa sababu wanasema msaidizi anatakiwa awe na leseni B.
wiki mbili.
SNB ambaye ile kuipata unasomea kwa muda gani?
Ya CAF. Sijui kwa kweli.
Kuna iko moja niliona kwamba ili kuipata leseni ile inabidi mtu apige kama miaka miwili hivi. No.
Hiyo UEFA Pro.
Hiyo ni UEFA Pro ambayo unapiga miaka miwili,
Yeah. Simona hapa Mkai kwa sema kozi iliendeshwa kwa muda gani? Wiki mbili?
Wiki
wiki mbili.
Yeah, zinakuwaga kozi fupi fupi mara nyingi.
mbili ndio.
Lakini hii itoshe kuwaambia makocha wa timu zetu wasome,
Elimu hiyo ni muhimu sana, ndio maana hizi kozi zina ndio.
wajiendeleze pale ambapo patakapotokea vitu kama hivi, basi isiwepo hofu yoyote.
Ya, nakumbuka hata pia Mirambo wakati anachukua kiti cha ukurugenzi wa shirikisho la kabumbu nchini Tanzania alizungumza mambo makuu mawili. Kwanza elimu kwa makocha, lakini pia katika kuendeleza soka la vijana. Na tunaona kiukweli hivi sasa kozi za makocha zinachukua nafasi, kozi za waamuzi zinachukua nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo ni wao sasa fursa yao kwenda kujitokeza. Ndio maana hata kina Ambangile pia anaenda kuongeza madini katika namna moja ama nyingine.
Yes. Hofu ya wengi mkongwe Edo Kumwembe kuhusiana na taarifa hii ambayo kidogo iliwashtua baadhi ya mashabiki wale wenye mioyo miepesi ni kwamba endapo itatokea Gomez akawa nje ya benchi, ikatokea pia Suleiman Matola akawa nje ya benchi, ni nani ambaye ataweza kukaa pale na kusimamia majukumu ya benchi la ufundi wakati wa mechi inaendelea?
Hilo ni swali gumu sana, lakini Sio tu hivyo, communication by communication inaruhusiwa mpaka tunaona hata makocha wakitolewa kwa red card au mechi ijayo ni kwamba haruhusiwi, anakaa jukwani kule Europe,
Ndio.
Anatengenezewa communication na msaidizi wake pale katika benchi. Sasa hata msaidizi hayupo, unajiuliza kama wakati mwingine hata msaidizi mwenyewe watu wanakuwa hawamwamini kiasi hiko. Vipi mtu mwingine yeyote pale, maanake ambaye atakuwa hana taaluma ujue, atakuwa anaambiwa tumwambie huyo nani asimwache huyu hivi hivi, lakini anafikisha ujumbe kadri inavyopaswa, anaheshimika na watu ambao wako ndani ya uwanja.
Hata hivyo Edo atakuwa anafikisha ujumbe kama nani?
Na ndio hapo sasa
Atakuwa anafikisha ujumbe kama nani? Of course asubuhi nilikuwa hapa Taifa, nilikuwa naongea na mtu ambaye wa technical. Alikuwa maana nilimuuliza ikitokea sasa hivyo kwa Gomez, imeshatokea kama hivyo, labda in case na assistant pia iko hivyo hivyo, kwa hiyo itakuwaje kwenye benchi la ufundi? Akaambia George, hiyo ni sawa na makocha kupewa red card, mechi itaendelea na bila kuwa na kocha yoyote katika benchi la ufundi.
Ambacho ungeweza kufanya kama mimi, kama kuna senior player ambaye hachezi mechi hiyo au amepoteza nafasi kwenye first 11, ndio unaweza ukafanya naye communication, akawa anaongea kutoka katika bench. Ndicho ambacho pekee unaweza ukasolve.
Senior player.
Sasa unafikiri unaweza kufanyaje? Kwa mfano Kaseja yuko katika bench, unaweza ukawa unawasiliana naye ili afikishe ujumbe pale pale akiwa amekaa.
Na hii ni wakati fulani kunakuwa ndio inakuwa ni advantage ya kuwa na senior player katika benchi la ufundi.
Lakini hatuwezi kuulizana kwamba Simba hawezi wakatafuta kocha kwa ajili ya michuano hii.
Hili pia
Kwa mujibu wa Kamwaga hapo amesema tusubiri mpaka kufikia Januari. Kwa hiyo na wenyewe anasema hii taarifa walikuwa nayo muda mrefu sana.
Hivi
Kwa hiyo inawezekana kwa kipindi ambacho taarifa wanayo labda Gomez alikuwa anafanya hiyo mipango, na ndio maana ametupa time frame kwamba ikifika Januari mtaona kama atakuwepo kwenye benchi au yupo kwenye benchi.
January hivi
Kwa hiyo kwa kipindi hiki katika hii mechi ambayo itakuja ya hapa ya Oktoba,
Na mlisema kozi yake inaweza ikawa kama ni kwa muda gani?
well, jana nilikuwa naongea na kocha wa zamani wa Yanga Cedric Kaze, aliniambia UEFA Pro inachukua at least 2 years.
hivi Gomez amefanya kazi Rwanda somewhere East Africa, na amefanya kazi na Thierry Hitimana. Kuna speculation kwamba Gomez alikuwa anamtaka Thierry Hitimana.
Thierry Hitimana.
Yeah, na inaweza ikawa hivyo. Kwa hiyo
Hitimana ambaye
Ana vyeti?
expect kwamba Hitimana anaweza akaingia.
anaweza akaja akaingia
Hitimana amesaini mkataba na Mtibwa.
Hitimana alikuja kwa ajili ya kusaini na Mtibwa. Yeah, lakini taarifa nilizonazo hapa.
Hiyo kauli sasa alikuja kwa ajili ya kusaini na Mtibwa, maanake
Yeah,
na Mtibwa Sugar.
sio deal done.
na alikuwa yuko kambini of course, na alikuwa ameshaanza kutrain na timu.
Sasa kama ameanza
Lakini taarifa zilizopo yeah, inawezekana kumchukua Thierry Hitimana.
Kwa na Simba wana opti kumchukua Thierry Hitimana awe kama mbadala kwa kipindi ambacho itamkosa Gomez kwenye mashindano ya
Yeah.
Kwa hiyo Thierry anaruhusiwa kukaa kwenye benchi.
kimataifa. Na sheria zinaruhusu kwa mwalimu kukaa katika benchi la ufundi kama kwa muda akitoka
Possibly itakuwa hivyo.
anaruhusiwa kwa sababu
katika timu nyingine.
Kutoka kwenye timu nyingine ipi sasa?
lazima uvunje mkataba.
Lazima avunje mkataba kwa
Maana anamchukua.
Sasa atafundishaje timu mbili? Lazima avunje mkataba sehemu alipokuwepo ahamie huko kwingine na kuwa registered, kwa sababu Thierry leseni B anayo. Kwa hiyo labda hapo ndo Simba atamregister kama assistant. Lakini kama ana leseni A ya CAF ama UEFA Pro, maana yake anaweza akawa registered kama head coach, na inaweza ikawa labda ni interim head coach, yani wa muda, kwa sababu kama akiwa registered moja kwa moja maana yake kuna mmoja itabidi awe fired.
kocha muda. Naam,
Thierry Hitimana ameondoka kambini leo.
kaondoka kambi ya Mtibwa Sugar leo.
Asubuhi ya leo.
Oho.
Yes, kwa hiyo kama hizo ni habari ambazo tunakupa kwamba Thierry Hitimana ambaye jana tulikwambia hapa kwamba haya
Na breaking news.
Haji Manara ana breaking news.
Breaking news, breaking news.
nilikuwa najaribu kumtafuta hapa.
Kwa faida ya mpira wa Tanzania na ushiriki wetu kwenye mambo ya kimataifa.
Naam.
Nilikuwa nawasiliana hapa na Professor Nabil, kocha wa mabingwa wa muda wote wa Tanzania. Alikuwa amesema yu tayari yeye kufanya kozi maalum kwa makocha ambao hawana leseni za kufundisha kwenye CAF tournaments. Kwa hiyo fomu hizi nitaanza kuzichukua mimi kuanzia kesho.
Majira ya asubuhi, makocha wote ambao hawana leseni akiwemo huyo mliokuwa mnamzungumzia, Profesa Nabil wa Yanga.
Kocha wa
Huyu ni profesa kamili, si hatuwezi kuleta kocha ambaye ni profesa msomi kamili. Yaani usio kufundisha Champions League ya Afrika, anaweza kufundisha timu ya taifa ya Brazil.
Anaweza kufundisha timu ya taifa ya Brazil.
Sio kuzungumza kufundisha, yeye ni profesa kamili. Sisi hatuwezi kuleta kocha tunacheza Champions League alafu kocha ana leseni. Yaani akili ya wapi tunafanya mambo ya, yaani unawezaje kucheza Champions League alafu